Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia ni zaidi ya lengo la miezi 4.5 na miezi 6 kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kwa mtiririko huo. Thamani ya shilingi ya Tanzania. Thamani ya shilingi imeendelea kuwa tulivu. Tangu Julai mpaka Novemba 2019, dola moja ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi za Kitanzania 2291 ikilinganishwa na shilingi 2276 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Maana yake ni kuwa thamani ya shilingi ilipungua, yani depreciation, kwa kiwango cha asilimia 0.6 tu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo utulivu huu wa thamani ya shilingi yetu umetokana na utekelezaji madhubuti wa sera ya fedha, usimamizi imara wa mapato na matumizi, lakini pia mfumuko wa bei kuendelea kuwa chini. Mwenendo wa sekta ya benki. Sekta ya benki imeendelea kuwa imara, salama na yenye kutengeneza faida, ikiwa na mitaji na ukwasi wa kutosha zaidi ya kiwango kinachotakiwa kisheria. Kwa mfano, uwiano wa mitaji ya mabenki ikilinganishwa na rasilimali zao ulikuwa ni asilimia 16.23 Juni 2019, ikiwa juu ya kiwango kinachohitajika kisheria ambacho ni asilimia 10.0. Vilevile, kiwango cha mali inayoweza kubadilishwa kuwa fedha taslimu ikilinganishwa na kiwango cha amana zinazoweza kuhitajika katika muda mfupi kilifikia asilimia 34.81 ikilinganishwa na kiwango cha chini kinachohitajika kisheria ambacho ni asilimia 20.0. Kwa hiyo hii inaashiria kuwa mabenki yana ukwasi wa kutosha kwa ajili ya shughuli zake za kila siku ikiwemo kulipa madeni pamoja na kutoa mikopo. Katika kipindi cha mwezi Julai mpaka Oktoba 2019, faida ya mabenki itokanayo na mali, yani return on assets, ilifikia wastani wa asilimia 1.85, huku faida ya benki itokanayo na mtaji, yani return on equity, ilifikia wastani wa asilimia 7.79. Tukiangalia uwiano wa mikopo chechefu uliongezeka kufikia asilimia 10.8 ya mikopo yote Oktoba 2019 kutoka asilimia 9.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Kiwango hiki ni kikubwa ikilinganishwa na kiwango cha wastani wa asilimia 5 ya mikopo chechefu kinachokubalika kwa mujibu wa sheria. Na hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania katika kukabiliana na changamoto hii ya mikopo chechefu. Na hatua hizo ni pamoja na kuyataka mabenki kwanza kutekeleza mikakati ya kuboresha utoaji na usimamizi wa mikopo, ikiwa pamoja na uchambuzi wa maombi ya mikopo na kutumia kwa lazima taarifa ya historia za wakopaji, yani Credit Reference Bureau, kabla ya kutoa mkopo wowote. Lakini pia mabenki yametakiwa kuanzisha idara maalum ya kufuatilia ukusanyaji wa madeni. Deni la serikali hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2019, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 54.84, ambao ni ongezeko la asilimia 11.7 ikilinganishwa na shilingi trilioni 49.08 mwezi Novemba 2018. Kati ya kiasi hicho, deni la nje ni shilingi trilioni 40.39 na deni la ndani ni shilingi trilioni 14.44. Ongezeko la deni limetokana na mambo mawili. Kwanza ni riba ya mikopo ambayo mikataba yake iliingiwa zamani. Lakini pili ni mikopo mipya yenye masharti nafuu na ile ya kibiashara kwa ajili ya kugharimia miradi mbalimbali ya maendeleo. Serikali itaendelea kuhakikisha kuwa fedha tulizokopa zinatumika kujenga rasilimali ambazo ndiyo msingi wa kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha mali na kuendeleza taifa, lakini pia uwezo wa kulipa mikopo hiyo. Mikopo hii imetumika kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli na viwanja vya ndege, ujenzi wa mitambo ya kufua umeme na utekelezaji wa miradi ya maji. Tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali. Matokeo ya tathmini ya uhimilivu wa deni ulifanyika Disemba mwaka 2018 ulionyesha kuwa deni ni himilivu kwa muda mfupi, wakati na muda mrefu kwa kuzingatia vigezo muhimu vinavyotumika kimataifa. Kwanza, uwiano wa deni la serikali na pato la taifa ni asilimia 27.2 wakati ukomo ni asilimia 70. Pili, uwiano wa deni la nje pekee kwa pato la taifa ni asilimia 22.2 wakati ukomo ni asilimia 55. Tatu, uwiano wa deni la nje kwa mauzo ya nje ni asilimia 157.3 ukilinganisha ukomo ambao ni asilimia 240. Nne, ulipaji wa deni la nje kwa kutumia mauzo ya bidhaa nje ni asilimia 15.2 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 23. Kwa hiyo tarakimu hizi maana yake ni kuwa Tanzania bado ina uwezo wa kuendelea kukopa toka ndani na nje ya nchi ili kugharamia shughuli zake za maendeleo na kulipa mikopo iliyoiva kwa kutumia mapato yake ya ndani na nje kwa wakati. Mwezi huu tunaomaliza leo, Disemba 2019, serikali imefanya tathmini nyingine na matokeo ya awali hayatofautiani sana na haya niliyoyaeleza. Na matokeo rasmi ya tathmini mpya yatatolewa baada ya uchambuzi unaoendelea kukamilika. Mapato ya ndani. Mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka za serikali za mitaa katika kipindi cha mwezi Julai mpaka Novemba 2019 yalifikia shilingi trilioni 8.5, sawa na asilimia 94.4 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 9.0 katika kipindi hicho. Kati ya hayo, mapato ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 7.17, sawa na asilimia 95.5 ya makadirio ya kipindi hicho ambayo ni shilingi trilioni 7.51. Mapato yasiyo ya kodi yalifikia shilingi trilioni 1.01, ikiwa ni asilimia 86.5 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 1.17. Makusanyo ya mapato kutoka katika taasisi na mashirika ya umma kwa mwaka 2018-19 yalikuwa ni shilingi trilioni 1.05 kutoka taasisi na mashirika 79 Hadi ilipofikia siku walipowasilisha gawio kwa Mheshimiwa Rais tarehe 24 Novemba 2019. Na mashirika yaliyochangia ni 79 kati ya mashirika 266 yaliyopo. Na hivyo kulikuwa na mashirika 187 ambayo hayakuwasilisha gawio na michango katika mfuko mkuu wa serikali tarehe hiyo 24 Novemba. Kuanzia tarehe 25 Novemba 2019 mpaka jana tarehe 30 Disemba, jumla ya mashirika 137 yamewasilisha michango yao kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwa kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 19.6. Hadi sasa bado mashirika na makampuni 50 ambayo hayajachangia kama yanavyotakiwa. Na narudia kusisitiza kupitia kwenu waandishi wa habari kuwa wenye viti wa bodi, wajumbe wa bodi na wakuu wa taasisi hizo 50 watekeleze maagizo ya Mheshimiwa Rais mara moja. La sivyo waondoke kwenye nafasi zao itakapofika saa 6 kamili usiku tarehe 23 Januari 2020, ambayo itakuwa ni siku ya 60 ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais, wawe wametekeleza. Kwa hiyo kwa ufupi, hadi kufikia tarehe 30 Disemba 2019, yani kwa mwaka 2018-19, yani kwa hesabu za 2018-19, jumla ya shilingi trilioni 1.072 zimekusanywa kutokana na michango na gawio kutoka kwenye taasisi na mashirika ya umma ikilinganishwa na shilingi bilioni 673.50 ambazo zilikusanywa kutoka mashirika 46 tu kwa mwaka 2017-18. Kwa hiyo napenda nitoe pongezi zangu za dhati kwa ofisi ya msajili wa hazina kwa usimamizi mzuri wa taasisi na mashirika ya umma ambao ulipelekea mafanikio haya. Kutoka bilioni 673 kwenda trilioni 1.07 si haba. Mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa ni shilingi bilioni 309.4 ambayo ni asilimia 95.0 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 325.6. Mwezi Septemba 2019, mapato ya kodi yalivunja rekodi ya makusanyo tangu tupate uhuru baada ya kukusanya shilingi trilioni 1.7. Natoa pongezi nyingi sana kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato, lakini pia watumishi wote wa mamlaka ya mapato Tanzania kwa kazi nzuri, lakini wasibweteke. Pamoja na kwamba mapato ya ndani kwa ujumla yaliongezeka ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka uliotangulia, kiasi kilichopatikana ni pungufu ya lengo lililokusudiwa kwa asilimia 5.6, na hususan kwa sababu ya ukwepaji wa kodi. Hili nitalirejea hapo baadaye. Misaada na mikopo nafuu. Katika mwaka 2019-20 washirika wa maendeleo waliahidi kuchangia katika bajeti ya serikali shilingi trilioni 2.78. Hadi kufikia Novemba 2019 kiasi cha shilingi trilioni 1.1 zimepokelewa, ambayo ni sawa na asilimia 8.4 Zaidi ya lengo la kipindi hicho. Sehemu kubwa ya fedha zilizopokelewa ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo na zilipelekwa moja kwa moja kwenye sekta zinazotekeleza miradi hiyo. Hakukuwa na fedha zilizopokelewa kwa ajili ya misaada na mikopo ya kibajeti. Mwenendo wa matumizi ya serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.